Muda huu nataka nizungumze na mmoja ya watu ambao wamesoma, na unakumbuka katika ajali hii kwa mwili unasafirishwa kutoka Rombo kuelekea kutoka Dar es Salaam kuelekea Rombo wa Atanas Mrema. Sasa wakati wanasafirisha mwili huo basi ajali ikatokea. Sasa nimempata mmoja ya watu ambao walisoma na Atanas Mrema. Naam, pole sana kwa msiba huu.
Asante, nashukuru sana ndugu mtangazaji.
Naam, ningependa kufahamu kwa jina lako unaitwa nani?
Coleman Robert Tarimo.
Naam, Coleman, unaweza kutuelezea labda wewe umemfahamuje Atanas?
Atanas namfahamu kutokana tumezaliwa mwaka mmoja, tumekuwa wote, tumecheza wote, tumesoma darasa moja na tumemaliza mwaka mmoja.
Unaweza mwaka mmoja.
Mwaka 82.
Mwaka 82. Unaweza ukatupa historia kwa ufupi, Atanas alikuwa ni mtu wa aina gani kwa jinsi unavyomfahamu wewe?
Atanas namfahamu ni mtu mhangaikaji na maisha. Alikuwa hapendipendi hata vitu vya watu wala nini, mhangaikaji, alikuwa mtafutaji riziki mwenyewe. Ni mhangaikaji mzuri, ni mpambanaji kusema kweli.
Mpambanaji.
Katika maisha yake alikuwa mpambanaji.
Na labda wakati anatoka Rombo kuja Dar es Salaam, mlikuwa hiyo safari mlikuwepo wote?
Wakati atoka Rombo kuja Dar es Salaam, yeye mimi ndio niliwahi Dar es Salaam, yeye alibaki nyumbani akijifunza mambo ya ufundi. Mimi nikaanzia maisha ya Dar es Salaam mimi.
Kwa hiyo tuseme ulimpokea Dar es Salaam.
Mimi nimepokea Dar es Salaam.
Unaweza kutuelezea maisha yake jijini Dar es Salaam yalikuwaje?
Dar es Salaam alikuwa anahangaika na biashara zake za mambo ya makongoro kongoro ya mbuzi, ya ng'ombe. Ilikuwa ndio kazi zake za kupika pika supu, chips na nini. Ndio kazi zake alikuwa anapenda kuhangaika nazo.
Okay. Na labda unaweza ukatuelezea pia labda Atanas alikuwa ni mtu wa aina gani miaka yake?
Alikuwa mcheshi, mtu wa kujituma kwenye shughuli za watu. Hata kwenye matatizo ya watu mtu alikuwa anapenda kujituma. Alikuwa ajirudishi nyuma kwenye matatizo ya watu kweli.
Na wewe mara ya mwisho labda wakati unazungumza na Atanas, ni nini sasa mlikuwa mnaongelea? Mara ya mwisho unaongea naye?
Tulikuwa tunahusu kuhusu maisha tu na kusomesha watoto. Ndio kitu ambacho tulikuwa tunahangaika nacho katika maisha.
Katika maisha. Na labda wakati anaumwa alikuwa anasumbuliwa na nini?
Mara alikuwa anasumbuliwa na nyonga, nyonga ndio ilikuwa inamsumbua.
Okay.
Ndio ambao sio mauti wake ni nyonga.
Na wakati unatoka Dar es Salaam kuelekea Rombo kabla mjapata ajali, unaweza kutuambia mazingira ya safari yalikuwaje?
Mazingira safari yalikuwa mazuri kabisa. Tumetoka Dar es Salaam vizuri katika hospitali ya Boshi pale. Kutoka pale Boshi mpaka kuja kufika mpaka hotelini pale hapo Dar Express pale highway. Tumekula vizuri, tumemaliza vizuri, tumetoka vizuri, tukaendelea safari zetu vizuri tu. Mpaka ajali inakuja kutokea, tulikuwa tunaendelea vizuri tu, hatukuwa tuna tatizo lolote wala nini. Ana urusha yote ambayo tuliona ambayo kutusumbua wala nini.
Na labda ningependa kufahamu sasa, mnaelekea Rombo na mazishi yatakuwa ni siku gani?
Mazishi tunategemea yawe kesho. Kama alisema hivyo habari yake atakuwa kesho.
Basi nikushukuru sana na nikwambie pole sana kwa msiba huu.
Nashukuru sana.
Huyu ambaye nimezungumza naye basi yeye amesoma na Atanas Mrema, ambaye Atanas yeye ndio alikuwa akitolewa kutoka Dar es Salaam, mwili wake kupelekwa Rombo kwa ajili ya mazishi, na ndipo akapata ajali kama ambavyo umemsikia. Ameweza kumuelezea marehemu alikuwa ni mtu wa aina gani, na yeye anakuambia sio tu kusoma naye, amekulia naye, amezaliwa mwaka mmoja na yeye, amesoma naye darasa moja na wamemaliza pamoja. Kwa hiyo unaweza kukuta ni mtu ambaye anamfahamu marehemu Atanas kwa kiasi gani.